Ni kuwatetea wanyonge, kuwatetea waliodhulumiwa, kuwatetea ambao haki zao zimepotea, naye alijitahidi kuzirudisha. Lakini katika makundi haya niliyoyataja, mnyonge wa kwanza katika jamii ya Waarabu alikuwa ni mwanamke. Mwanamke ndiye alikuwa mnyonge, alikuwa hathaminiwi, alikuwa hapewi heshima yake, alikuwa haonekani kwamba ana mchango wote katika jamii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad alikuja kuwanyanyua wanawake hawa na akaja kuonyesha kwamba mwanamke ni nani katika jamii, akaja kumpa thamani, akaja kumuondoa katika huzuni alionayo ya kunyanyaswa. Mwenyezi Mungu akatuhadithia visa vingi na akamuonyesha Mtume kwamba kazi hii ya kuwatetea wanawake sio tu inazungumzwa kwenye midomo, bali kwa vitendo. Na kwa vitendo hivi alituhadithia visa mbalimbali vya wanawake. Mmojawapo ni Bibi Hasia. Bibi Hasia ametajwa katika Qur'ani kwa ujasiri wake, kwa ukakamavu wake na kuonyesha mwanamke ni nani. Bibi Hasia pekee ndiye aliyeweza kumchukua Nabii Musa akiwa mdogo na kumlea ndani ya nyumba ya Firauni ambaye ndo alikuwa mume wake. Firauni ambaye yeye ndo alikuwa akijitamba kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu na hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi Firauni. Watu wote walishindwa kulikana hili na wakaendelea kumtii na kumfuata kama Mungu wao. Lakini Bibi Asia kuonyesha kwamba mwanamke ni nani, alisimama akasema, wewe si Mungu. Firauni, wewe sio Mungu. Firauni akamwambia mimi Mungu na unatakiwa kutamka. Akasema wewe sio Mungu, Mungu wangu mimi ni wa Nabii Musa. Wakati huo Nabii Musa amemlea ndani mwake. Hiki ni kipaji cha mwanamke. Haya tunahadithiwa kwa sababu kuonyesha mwanamke ni nani kwa vitendo na ana thamani kiasi gani katika jamii.